Wa Global TV Online, karibu. Leo hii siku ya Jumapili, ami Jumamosi ya tarehe 17 mwezi Septemba 2022, tuko hapa katika uwanja wa mpira wa miguu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo kulikuwa kuna tukio kubwa la uendeshaji wa kliniki ya vijana wadogo kwa masuala mazima ya soka ambayo inafanyika kwa ushirikiano mkubwa wa Sportslink pamoja na klabu ya soka ya Wolverhampton. Na mbele yako ni maofisa wa football ama soka ama makocha ambao walikuwa wakiendesha kliniki hiyo. Labda wao watajitambulisha na kueleza kile ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Coach, welcome to Tanzania, and so far you introduce yourself and explain everything that has been done from the day one to this day.
Yeah, so my name is Sonny, and we've just completed our last day of the clinic. It was about a 9-day clinic. So we worked with about 60 players, I think, and each day we've done different topics and got players more and more comfortable every day. And it's been beyond expectations. So we've been very, very pleased with the players, the organisation, and obviously working with the coaches here.
Okay, and what exactly is your motive to this movement so far?
To be in Tanzania?
Okay.
Well, number one is Sportslink. They approached the club, and after discussions, we felt like the goals of each company was very much aligned, and so it was an opportunity for us to have a presence here and expand our brand and help develop football in the area.
Okay. And coach, please, what exactly do you find it difficult during this time of conducting this clinic? So,
There's not much that we found difficult. It's obviously just different to being back home. So here, obviously the pitches, we're not used to all this dirt and all these bobbles. We've usually got grass or AstroTurf. So that's been a nice obstacle to get over. But there's not really been much difficulties in what we usually do anyway.
The overall expectation to the boys that has been included in this clinic?
Oh, they've reached beyond expectations. They've been superb, both on the pitch and their attitude towards the clinic, to the coaches, to the parents. It's been really good.
It's been nice to have you guys. Thank you so much.
Thank you.
Na mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umewasikia wenyewe, wametueleza umekuwa ni muda mzuri sana hapa Tanzania, hususan katika kliniki hii, na kama ambavyo umewasikia makocha wanasema kile ambacho walikuwa wakikitarajia kimekwenda zaidi ya matarajio yao, hivyo wanatarajia makubwa kwa vijana ambao walikuwa zaidi ya 60 katika kliniki hii wakiendelea na mafunzo ya siku 9. Mtazamaji wa Global TV Online, tuko na meneja wa Sportslink Academy. Yeye atatuambia kwa ufupi kile ambacho kilifanyika kwa siku 9 hapa na vile ambavyo wamefanikiwa na wapi kulikuwa na changamoto.
Naam, naitwa Haji Degigo, manager wa Sportslink Academy. Tumekuwa na ugeni kutoka Wolverhampton Wanderers. Wamekuja hapa kutusaidia na programu zao na kuconduct clinic. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kujifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali na kuweza kuendeleza makocha wetu, lakini pia kupata kujua jinsi ya kuendesha mambo. Lakini kikubwa zaidi, hamasa ilikuwa kubwa, watu walijitokeza kwa wingi, na sisi baada ya kuondoka, academy yetu bado itaendelea, na ningependa kuhamasisha wote waje ofisini zetu ziko Victoria pale Tanzania Park, waje kwa wingi na kuweza kujiregister na academy yetu na kuendelea na mazoezi kama kawaida.
Na matarajio labda sasa ya kituo hiki kwa miaka michache ijayo ama strategy yenu, long term strategy yenu ni ipi kuhusiana na hivi vipaji ambavyo mnavilea na kuvikuza?
Lengo kubwa ni kuona kwamba tunaweza kufit ligi yetu hapa Tanzania kwa kupata wachezaji walio bora, lakini ndio hivyo kupata wachezaji wengi kwenda nje ya nchi, kwa sababu unapata nchi kama Congo, South Africa, Egypt wanaweza watupiga gap kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanaweza wako experience. Kwa kutumia fursa hii tutaweza kuona kila mwaka tutaweza kupeleka vipaji nje na eventually in the next 10 years kugundua kwamba nchi yetu imeshiba na vipaji na wenye experience, wenye taaluma kubwa katika soka letu la Tanzania na ujumla kwa duniani.
Changamoto zozote ambazo mnakutana nazo katika shughuli zenu za kila siku?
Changamoto ni viwanja. Kusema kweli changamoto ni viwanja, ijapokuwa tuna land kubwa Tanzania, lakini kupata viwanja viko bora na kuweza kulea vipaji imekuwa changamoto, lakini hopefully tunazidi kwenda mbele, mwamko unazidi kuwa mkubwa, federation waliona hili, serikali inaona hili, kwa hiyo nadhani ndani ya miaka 5 hili jambo kwa ni la historia, kwa hiyo tunaelekea pazuri.
Sawa sawa, wito wenu kwa serikali.
Wito kwa serikali, support yao ni kubwa mpaka hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.